Ya wananchi katika kijiji cha Mwalushu wilayani Itilima mkoani Simiyu wameomba serikali kuharakisha kukamilishwa kwa mradi mkubwa wa maji safi, ikiwa ni njia mojawapo itakayosaidia kukabiliana na uhaba wa maji safi na salama katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 30 sasa.
Wakizungumza na mwandishi wetu katika ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ya kutembelea mradi huo unaotajwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 2, wakazi hao wamesema ujenzi wa mradi huo umekuwa ukisuasua tangu mwaka 2014, huku wananchi wa kijiji hicho na vijiji vya jirani wakiendelea kutaabika na tatizo la uhaba wa maji. Mwandishi wetu ni Grayson Kakuru mwenye taarifa hii kutoka Itilima.
Siku ya tatu ya ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Simiyu akapata fursa kutembelea na kujionea mradi mkubwa wa maji safi katika kijiji cha Mwalushu wilayani Itilima mkoani humo, mradi unaotarajia kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 2 mara utakapokamilika. Lakini baadhi ya wananchi wakampokea Waziri Mkuu na mabango yenye ujumbe wa shida ya maji kijijini hapo, jambo ambalo linawataabisha wananchi wa vijiji hivyo na vijiji jirani.
Kijiji cha Mwamgagani, huu mradi wa maji umechukua muda mrefu mno. Leo miaka miwili maji bado mwananchi bado hajayatumia. Wakandarasi hao wameanza muda mrefu mno na huu mradi wa maji, lakini japokuwa wanaenda polepole mno, si kwa sababu ya uzembe, si kwa sababu ya upungufu wa pesa.
Yaani maji watu tunatoa, yani watu tunatoa kabisa nani dasina huko. Sasa maji watu tunahangaika sana yafata. Watu tunataka usaidizi, mtusaidie serikali, watu tunachotea karibu.
Aliposimama Waziri Mkuu Majaliwa akawahakikisha wananchi kukamilika kwa mradi huo, kwani hivi sasa serikali inajivunia kasi yake ya ukusanyaji kodi.
Kuanzia mwezi wa 11 tumefanya kazi ya kusaka fedha yetu. Ilikuwa inashikiliwa na watu ambao walikuwa wamekumbatia wao wenyewe tu, wakatusahau sisi wa chini. Nataka kuhakikishia wananchi wote kwamba serikali yetu itafanya kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba miradi hii yote inakamilika na maji yanakuja.
Awali akiwa katika shule ya sekondari ya Budala Bujiga akapata fursa ya kuweka jiwe la msingi la jengo la maabara, huku baadhi ya viongozi wakihakikishia serikali kuiunga mkono kwa jitihada zake.
Tumebanana kama mnavyoona hivi na wananchi walioko hapa usiku na mchana kuhakikisha tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, yale tunayoyasema ukitusaidia na yakaja, ni imani yetu tutasimama vizuri na wilaya ya Itilima leo wanasema ni ya mwisho, na imani katika mkoa wa Simiyu na wabunge mtakuwa wa kwanza.
Basi na kama ni hivyo, serikali haitawacha wazazi wa wanafunzi wanaopata ujauzito.
Maki lazima mwalimu mkuu atakwambia, lazima headmaster atakwambia kwamba mwanafunzi wetu mmoja ana ujauzito. Sasa kazi kwako wewe. Hiyo sio kazi kwa mwalimu mkuu, ni kukuambia wewe, na wewe ndio mchukua hatua. Utawasaka wazazi wa mtoto huyo, utamsaka aliyeweka mimba mtoto huyo.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Itilima.